Kwamba mtu anakula mshahara wa haramu, anajua mimi nimepata ubunge, nimepata uwakilishi huu kwa njia haramu, anakula hata mshipa haumpigi. Mtoto wa Kiislamu unamkuta msikitini, na mshahara huu wa uovu wa haramu anataka atoe pia msikitini kununuliwe busati. Tumefika hapo, ndo tulipofika. Hatuwezi kuendelea kuwepo hapo, lazima tufike pahala haya yabadilike, na hayabadiliki. Tumeona wenzetu kama hataki yabadilike kwa amani, yatabadilika kwa wanavyotaka. Lazima tufike, sisi wote tuna dhamani, lazima tufike pahala tuambizane. Nasema haya kwa sababu ninajua, ninafahamu kinachoandaliwa na juhudi nyingine zitachukuliwa. Moja, sisi wa mikoa hii ni lazima tuthamini, na mimi nawashukuru sana kwamba mmeanza kwa uchaguzi huu kuwapelekea salamu, kuwapelekea salamu kama alivyosema Bimani hapa kwamba imechukuliwa juhudi kubwa kuigawanya kusini na kaskazini Pemba. Haikuwa kwa bahati mbaya, wenyewe wanaamini huku kusini ndio wana nafasi. Uchaguzi huu umewaambia kwa kinywa kipana kwamba hii kusini ni Zanzibar na kusini inafahamu safari tunayoitaka kuliko wanavyofahamu watu wengine. Haya maigizo mnaofanya haya, nendeni, labda mtapewa zawadi ya kuigiza. Lakini kusini mmesema kwa kinywa kipana. Kwa hivyo mimi nawashukuru kwamba nyinyi mmeanza kutuma salamu, lakini mmetuma salamu nyingine kubwa. Wao tamaa yao kwamba kusini ndio watapata kiti. Mimi nakumbuka nilikuwa serikalini, alikwenda kudanganywa hivi hivi Dr. Salmin Amour kwamba tunakwenda kuchukua viti vitano Pemba, 95. Fikiria siasa zilivyokuwa. Birufea, Mwenyezi Mungu Abraham akaenda akamwambia, kwa Pemba ninayojua mie, mheshimiwa, huna kiti wala mguu wa kiti. Hayo ni maneno kaniambia mwenyewe Dr. Salmin kwamba mimi nampenda Birufea, ni mtu mkweli. Maana nilipodanganywa kwamba tuna viti vitano Pemba, je, alikuja hapa tena akanambia kwa Kipemba, mheshimiwa, Pemba huna kiti wala mguu wa kiti.